Kwanza nikuweke sasa, maneno ya Haji sio burudani. Mimi Yanga yananikera. Hata mimi yananikera. So wewe labda mwenzangu Simba utasema burudani, lakini sisi watu wa Yanga yananikera. Kwa hiyo mimi sikubaliani kama ni burudani, ile ni karaha kwa sisi. Japo yeye anapokuja kwangu mimi bwana, tunazungumza katika lugha ya kwa yeye Simba, mimi Yanga. Bwana, na hii haina maana nivunjie adabu, la hasha. Wala haina maana mimi namchukia, la hasha. Maana yake ni kwamba sisi wote bwana tuna klabu tunazozipenda na tuna enjoy kuwa na zile klabu kama ni wenzetu bwana. Hatuwezi kuwa wote klabu moja Yanga, wote tuka klabu moja Simba, haiwezekani. Lakini hatuna uadui, tuna maneno tu ya kutaniana, masahara akileta na mimi nampa ya kwangu, ili mradi siku zinakwenda. Bwana, hao ambao wanafikiria ni uhasama au ni matusi au ni nini, ni vitu wasivyoelewa, wameviingilia kati.
Hapa dabi ya mwisho kabisa Simba na Yanga, kumbuka Yanga alifungwa goli 4-0. Ilikuwa ni mchezo ambao Simba walikuwa na morali kubwa sana, lakini mwisho wa siku ni kweli akapata matokeo ya goli 4, dabi ya mwisho kabisa.
Ndio. Ndio.
Baada ya ushindi huo alikuja nyumbani hapa na kutambatamba kidogo.
Hakuja, lakini salamu zilifika kwangu mimi, ana furaha kiasi gani na bwana, maneno gani ya kutuudhi ametufanyia. Salamu zinakuja kama nilivyozisikia watu wengine katika magazeti na maredio na kila kitu, zinanifikia na mimi. Lakini na mimi ipo siku bwana, kama hivi sasa hivi tayari Yanga ishaanza kujiandaa, mimi nafikiri na yeye anakosa amani huko, na atakosa amani sana safari hii, kwa sababu bwana, yeye anapowakosesha wenzie amani, anatarajia na yeye siku itakapofungwa Simba atakosa vile vile amani kama alivyokosea sisi.
Sasa hivi unampigia simu kumjulisha kama bwana kuna mambo nayaonaje?
Mimi siwezi kumpigia Simba, yeye mwenyewe anaelewa, anapigia simu katika jambo hilo, lakini yeye mwenyewe anaona kama sasa hivi Yanga kuna mabadiliko makubwa sana, tena mazito bwana, na kwa kuona yale mambo yeye mwenyewe anaanza bwana kuzungumzia habari za Yanga katika sura ya kuwa kama ana hofu fulani. Kwa hiyo hili ni jambo la kawaida katika michezo. Na itakwenda wakati mwingine na yeye atakuja kushinda baadaye huko bwana, atakuwa na timu nzuri na atakuja kufanya masahara. Mradi siku za Tanzania zinakwenda baada ya msongamano wa kazi, juhudi ya kutengeneza uchumi wetu, ikifika jioni watu wanacheka, wanafurahi na amani inapatikana na utulivu. Haya ndio ya msingi.
Na umezungumza jambo moja nimelipenda sana kuhusiana na huu ushabiki kwamba ni urafiki tu, ni mambo tu ambayo ya kirafiki tu, na ukazungumza kwamba wewe ni Yanga na mzee Kibade ni Simba, lakini mpo karibu sana.
Kweli.
Hivi karibuni kulitokea tukio moja ambalo binafsi ilikuwa ni la kusikitisha sana, siku ile ya siku ya Mwananchi. Kuna shabiki mmoja wa Simba alikuwa amevaa jezi ile ya Simba, wakamchania jezi ile, wakambughudhi sana, wakamchania jezi. Hili tukio unalizungumzaje ukizingatia kwamba
Mimi nimewahi kujua katika hilo tukio, kwa kweli sikulipenda. Na tukio hilo si kwa nani tu kwa wapenzi wa Simba wamefanyiwa, hata huko miaka ya nyuma, siku za nyuma, watu wa Yanga wamewahi kufanyiwa hivyo. Hili jambo halina jambo lolote la kujihusisha kama wewe ni mwana Yanga sawa sawa au mwana Simba sawa sawa, kwa kuweza kumfanyia karaha mwenzio au kumchania jezi au kumdhalilisha. Sisi tunachogombania katika mpira ni burudani. Burudani ya kila Mtanzania mwenye nafasi yake aje kuburudika nayo. Sasa tunahamasisha watu waje mpirani. Wewe ukienda kumchania mtu jezi yake kwa kisa kaja Yanga, tuseme unataka kumwambia unachokifanya wewe hukioni kama yule mtu atakuwa haji tena mpirani. Wana kuna wengine wanawake, kuna wengine watu wazima, na bado unaondoa fursa ya kuingiza burudani katika mpira itoweke. Watu waone kama uhasama na mwisho ilete vurugu. Wana mtu wa Simba akifanywa hivyo naye atakuwa akubali na atafanya, matokeo yake ataleta uharibifu mkubwa sana katika mpira wetu. Mimi ningeomba na nichukue nafasi hii kuwabembeleza Tanzania wenzangu, mtu wa Yanga au wa Simba anayefanya kitendo kama hicho asikubalike katika jamii ya mpira. Na chama cha mpira nikishauri tu kama wachukue nafasi hii kuhakikisha hili jambo linakomeshwa moja kwa moja na linatangazwa katika sura kali sana ya kukemea, hata ikibidi usalama uchukuliwe taarifa za watu kama hao Ili waadhibiwe inapobidi, kwa sababu mchezo wa mpira unachezwa na watu 22 uwanjani na labda watu 30,000 40,000 wanafuatilizia stadium, lakini wanaofuatilizia wengine katika maredio na katika magazeti ni karibu Tanzania nzima. Sisi hatuna kawaida ya kugombana, kuchaniana nguo, kufanya vurugu. Wale wanaofanya hivi ni watu wa makabila, manchi ya watu wa wajinga wajinga, washezi washezi. Sisi sasa hivi tunaishi katika hali ya ustaarabu. Bwana, tunashindana kwa maneno, hatushindani kwa kwenda kumchania mwenzio, kumwathiri, na hata unapelekea mpaka kipato cha mpira cha nchi kinachoingiza katika klabu kitapungua kwa sababu watu wanafanya vurugu. Yanga anaogopa akienda kwa kupanda Simba atachaniwa, akipita barabarani pale Simba atapigwa, Simba apigwa. Sasa kwa kweli si utamaduni mzuri, na nafikiri kama anasikiza TFF, kama anasikiza viongozi katika mausalama, ili jambo linatakiwa liadhibiwe mara moja, likemewe.
Sawa sawa. Mzee Haji, Mzee Sunday Manara, mradhi, unatamani kuona kuna hizi siku ambazo zimekuwa ni maarufu sana hizi. Yanga amekuwa na hii siku ya mwananchi ambao wao wameanza hivi karibuni. Simba wamekuwa na ile Simba Day. Unatamani kuona katika hili swala la urafiki kwamba mpira ni mchezo tu wa kiungwana na ni jambo tu la urafiki, mambo ya Simba na Yanga haya ni utani wa jadi unasema. Ungetamani kuona siku moja mashabiki wa Yanga wanahudhuria kwenye siku ya Simba Day na mashabiki wa Simba na wenyewe pia wanahudhuria na wanakaa pamoja. Ni jambo ambalo natamani kuona siku moja linafanyika.
Mimi mwenyewe nimewahi kualikwa na uongozi wa Simba katika Simba Day mwaka uliokwisha. Mwaka huu sikualikwa, lakini mwaka uliokwisha nilialikwa. Na nilikwenda na nilikuwa nimevaa jezi yangu ya Yanga na nilikaa na viongozi juu katika jukwaa wakiwa wote Simba na mimi peke yangu Yanga. Kwanza sikuchaniwa jezi langu, nimekaa nao pamoja. Labda watu walikuwa wamesahau, nilikaa nao pamoja na mpaka nikaalikwa, Haji akaniambia bwana ananivisha jezi ya Simba leo kwa kuwa nimekuja katika mwaliko. Mimi nilikataa mbele hadhara ya watu wote, wote walikuwa Simba pale. Ndio wakati mimi siwezi kuvaa jezi ya Simba. Lakini hakunipiga kwa sababu ni jambo ambalo mtu yeyote anampenda mpira wa dhati halipendezei hilo jambo. Ni jambo kwanza la kijinga, la kishamba, ni jambo ambalo halileti sura nzuri. Ikumbukwe na ieleweke na kila wapenzi wa mpira. Sisi ni nchi kubwa sana kimpira kuliko tunavyojionyesha wenyewe. Tuna wapenzi wengi wa mpira kuliko nchi zote za Afrika Mashariki na Kati hapa. Wana mechi ya Yanga na Simba ina kivutio kikubwa sana kuliko Kenya, kuliko Uganda, kuliko Somalia, kuliko Zambia, kuliko Malawi, kuliko Ethiopia. Tunaambatana sisi labda na Misri na South Africa. Sasa hii peke yake tuigeuze kama mtaji, asitokee watu wachache wakaona mawazo yao wao ndio mwelekeo wa nchi inavyotaka. Hapana. Na ueleweke vile vile kama Watanzania wanaomaliza shughuli zao za kazi za kutwa nzima huwa wanapata burudani kubwa sana na kuondoa mawazo mabaya mabaya ya siku nzima iliyopita kazini kwao na mjini na taabu zote katika masuala ya burudani ya mpira. Sasa leo na wale tukose kuwapa fursa ya furaha yao, hatuoni kama hatuwatendei haki. Wanaofuata mpira ni wachache sana uwanjani, wanacheza mpira uwanjani ni wachache sana, lakini kuna watu nje, nchi mbali, Kigoma, Mwanza, wapi, wanafuatilia habari hizi na wale ukaa wakaenjoy zaidi kushukia matukio yanapokuwa yana amani na utulivu. Kwa hiyo nafasi hii nafikiri tuitumie katika kuijenga nchi yetu vile vile.